Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwa ilamsa ya Kiislamu baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa isaino ya usevino sunga nimnetereni somo da kuzima kesi, kukoma kesi ija ya kuonerwa, sio kwamba ikesi ija kwamba weye ni weye mwenye mazambi alafu ife. Kesi ino yafa kaneva we kuonerwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutumikira idua ino chikunga chielekeze hano kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, mfungwa huyo, mtuhumiwa huyo naepukane ne kesi ino. Insha Allah, idua yenyewe wongwa uduke sunatul hajja. Unaduka sunatul hajja ujere nia. Baada unajera nia, wongigwa usome aya nne za mwanzo za Suratul Hadid mara 11. Suratul Hadid wongwa uisome mara 11. Aya nne za mwanzo za Suratul Hadid wongwa uisome mara 11. Baada ya aho, ino yatumika kwamba kwa yuja tayari emndani mwa mahabusu, sio mfungwa. Yuja ambaye akudaha kubadilisha nguo. Hata kaneva ni mfungwa, kaneva kwamba una uwezo wa kusola nguo kunyumba, niyo wamwigaira, niyo wakusolazia ana nazo, uze uzihute. Iyo yadahikana. Idua yenyewe ikutongera mbwani ni Suratul inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairu min alfi shahr. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbi min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Ino ni Suratul Kadri. Suratul Kadri wongwa uisomere mwenguo ikunga ikavale yuja mfungwa au mahabusu. Uisomere Suratul Kadri mara 100 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, mfungwa huyo agaluka huru baada anavala inguo hiyo. Ila inguo ni vedi igaluke kwamba ni suruale, ni nkazu, sio igauke kwamba ni chupi au singlendi au mkanda. Ongwa nguo ambaye ikuonekana, kaneva ni mvere, igeuke kwamba ni jalabibu, igeuke ni mtandio, igeuke ni sudes, igeuke ni abaya. Insha Allah, mfungwa huyo agaluka huru. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.